Sisi ni walimu na namba zetu ziko kwenu, huwa tunapigiwa simu nyingi, maswali yanakuja. Yale maswali yanatupa idea jamii ikoje, jamii sasa hivi ikoje. Manake unapoelezwa unamsikiliza mtu halafu unamuuliza, una swali wewe? Ah, huwa na swali. Kosa la kwanza. Umewahi kuamka usiku hata mara moja ukalalamika shida zako hizo kwa Allah ukaswali? Ah. Unajua kwamba Allah anakuita anakuambia niombeni, niiteni, niombeni nitakuitikieni. Unajua maneno haya? Ndiyo. Unafanya? Sifanyi. Na yeye Allah anasema na nyinyi watu na waniitikie na mimi, humuitikii wewe. Umeona? Baadaye inakuja unamwambia unapolala usiku huwa unasoma hizi sura? Ah, kwa kweli sisomi. Ushajua hana kinga yoyote tayari. Sawa sawa. Vitu vyote unavyoona ni vigeni kwa jamii unapouliza yale maswali. Kwa hiyo unakuja kuta matatizo pengine ya ndoa unapoelezwa ndoa yetu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ukimdadisi muda mliofunga ndoa, yani hata mwaka haujatimu. Harusi yenu ilikuwaje? Akikusifia harusi ushaona tayari. Yaani mtu hana kinga, harusi ilikuwa hivi, sherehe zake zilikuwa hivi, na mdodosa na mimi naishi na jamii. Mpaka unaweza ukamwambia hivi, haikuwahi kufanywa ile sasambura ile inayoitwa sasambura, haikufanywa kwenye harusi yako? Anakuambia ilifanywa. Sawa? Nafikiri nikisema hiyo watu wanajua hizo. Kama sasambura ilifanywa na we huna kinga na kwenu hakuna kinga na huyo Allah umemsahau, we utaachiwa, utapona kweli? Sasambura imekudhuru hiyo. Watu wameona nguo zako zote ulizopewa, vitu vyote ulivyopewa wameviona pale. Na kina mama wanaona bila ya kufanya ile hawajafanya kitu. Wanafanya pati rasmi ya kwenda pale, wataitana, wavitangaze vitu vyote mlivyo. Jamani, zawadi mnazitangaza wazi namna hii? Zawadi zinatolewa mpaka mtu anapewa mpaka gari kwenye harusi ametangaziwa. Mafriji nini nini vyote ametangaziwa pale. Hii kweli mnamtangazia vitu mlivyompa namna hii mbele za watu? Wakati waliokuja na harusini wengine mtu kwake hana vitu, lakini naye alikuja kwa mawili, moja katika mawili, ima naye kwa sababu amealikwa alete japo kikombe au ashuhudie kuna nini, kuna usalama utapatikana. Ndio yaliyotupelekea tukazungumza masomo haya. Ndugu zangu, tumeacha mafundisho, miili imekuwa tumeielekeza kwenye sehemu ya mishare, wala hatujavaa zile zana za kukinga mishale. Tumejielekeza kwenye risasi, hatukuvaa bulletproof, zile nani za kuzuilia, zile za kuzuilia risasi hatukuzivaa. Miili yetu iko wazi. Kwa hiyo tuwe makini ndugu zangu.
Elimu bila mipaka.